Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo huko jijini Arusha kwa ajili ya kufungua mkutano mkuu wa 24 wa wanahisa wa benki ya CRDB unaofanyika kwa siku mbili, ambapo benki hiyo inatarajiwa kutangaza faida na gawio kwa wanahisa wake. Waziri Mkuu ameambatana na viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo katika mkutano huo wanahisa wa benki hiyo watapata mafunzo mbalimbali ikiwemo ya biashara na uwekezaji ili kuzidi kuimarisha benki ya CRDB. Benki hiyo inamilikiwa kwa asilimia 80 na Watanzania huku ikiwa na wanahisa zaidi ya 30,000, ambapo baadhi yao wamesema matarajio yao ni kuona benki inakuja na mikakati ya kuhakikisha inasonga mbele.
Kiongozi mkubwa wa serikali kama waziri mkuu kama amekuja kufungua semina ya wanahisa, maana yake anatambua mchango au serikali inatambua mchango wa CRDB katika uchumi wa taifa. Kwa hiyo sisi tuna matumaini makubwa kwamba benki yetu bado inaendelea kufanya vizuri. Tunajua kwamba hali ya uchumi ni ngumu, hali ya mzunguko wa fedha ni ngumu, lakini pamoja na yote hayo, benki mwaka huu kwa taarifa ambazo tumeanza kuzipata ni kwamba imepata faida, japo si kubwa kama tulioizoea miaka ya huko nyuma, lakini kubwa kuliko mwaka jana. Kwa hiyo kwa kweli benki inajitahidi sana. Management kama mnavyofahamu, mkurugenzi mkuu sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo watu walikuwa wanategemea kwamba kwa ajili ya badiliko la mkurugenzi mkuu amekuja mpya kwamba lazima benki ingelishuka, lakini kwa kweli hilo halikutokea.